Mbo neno yangu ya mwisho ni hii, baache kutufuatilia kati tunauza pombe. Basi sema se ule mtu akwaki na kazi, lakini yeye anauza magazi, sote anachafula meza. Kila mtu kuna njia zake. Kama anapenda naye aone zinatokaka, akia anifuate aniulize nimpatie njia ya pesa.
Ukisikia saa hii wanasema vya Bulaya vinaisha, hakuna kwenda Bulaya, refugee bunaisha, bukimbizi. Eh? Mwenye anapenda rudie kwabo wala abakie mnational, unaweza fanya namna gani?
Mayotte ingali pale, Mayotte iko tu ile njia Isme de Siwezi si iko. Isme kwenye Musa alipiga fimbo. Njoo anasema Mswahili wasiojiweza. Isme de Siwezi iko hapa Egypt.
Njo utaenda Mayotte.
Njia iko pale pale nifike Mayotte, Nyanzo na France.
Make inamaanisha wewe bishuka ipande lifo uende Bulaya.
Unafanya kuzie ni kwa sasa munara ya chumvi, bibi ya Lutu. Njoo ala sasa angalia tu nyuma kaka munara maka leo yashafufuka. Omwe mimi angalia nyuma mimi nikudirete kwenda enda tu.
Paka.
Nzijukira ne mukyala wange, mukyala wange nga yeefudde ensonga, nga buli akabawe alusunga, nga yamanyire mukyala wange bw'atazaala. Tekikukwatako mukyala wange bw'atazaala, wandibadde newesonyiwa n'omanya Jehova. Eyampa yagaba, ebyensi tomanya bwe biba, togaba mukyala wange muleke, emundu yakatekula, atalina musango, atalina musango, muganda yeka yayamba tok.
Cinnamon on the beat.
Kumekucha, minjo maskini aliyetoka malipo. Maisha mzuri ni kulamuka angu misko mugonjwa, hata nikikula sombe ipate tu matungulu na mawese na usikose na rutuku.
Okay.
Siraji Bachwa, nilikuja wakati 2000 kutokea Kongo Zaire, wakati nitoka Zaire Butalinga.
Kongo kote gani? Utalinga huko Mtalinga.
Acha Mungu na mimi
Unajua ongea Kitalinga basi. Sema salimia watu.
Olio mwesayo basi.
Siko refugee, niko wa Rusengo. Nilitokaka Mkungo Boga, mimi naishi Rusengo. Hapa nilikuwa fika kuangalia bandugu yangu.
Hata pokeni naenda kampokero mie peke nenda zipokea tunaenda namwambia twende musoko tunaenda pokea. Hawezi pata na hii shumboki. Niko mwamkama kichwa.
Zote naziweka.
Zote tunaenda musoko, nenda kuembea kichwa zinabakia hii hata 200 njo nenda kuvuta sasa.
Hehehe, majibu yenu yameshajibiliwa. Unatokea Amerika, USA, Canada, Australia, Sweden na Norway. Executive Guest House Bukere inakuya kwa ajili yenu. Iko na comfortable rooms, chambre za muzuri na ndani muko WC na douche. Free breakfast, free car parking, free wifi, manake wifi ni bure. Kubale banapendaka mupira, tuko na DSTV, Canal Plus. Unapendaka bia, utapata ya moto kama vile ya baridi, na chakula utapata. Executive Guest House inapatikana ku Main Roads ya Bukere, opposite ya Radio Bukere. Kwa mafasirio zaidi piga simu namba 07 01 74 26 47 na ingine 07 76 41 72 81. Ukipiga batakupokea kwa urahisi. Karibu kwa wote.
Watazamaji wa City Cobra TV, tunawaambia kama hii ni Bukere E. Bukere E, shida ni shida, kazi zishakwama, kazi hawezi jua, hawezi ona. Tuko hapa na mwenye wanaita ye peka atajitambua. Ni hivyo.
Tunashukuru sana tena, asante. Niambie nini sababu
Kwa mzuri. Wenjo nani?
kumekucha? Minjo maskini aliyetoka malipo.
Maskini Aliyetoka malipo.
Aliyetoka Ndio.
Inamaanisha nini?
Crocodiles.
Wewe njo crocodile.
Ndio.
Ni aye basi.
Niko très bien, lakini maisha yanatingizika. Na kwa hiyo hatujipate pate, na kwa hiyo tuendeleshe kivipi mwanangu?
Tunakuta hapo kuna fundisha watu, oh, mtu akikunya pombe yake haustahili fanya hivi wale. Jua nini unaanza ile mahubiri yako ya pombe?
Habari ya pombe sio pombe, lakini tunakunywa kwani hakuna mambo ya kufanya. Na tunatumika kazi ailete mafanyikio, atupate mafanyikio, na kwa hiyo tunaendelea tu kuforce, lakini ni kinguvu tu. Bwana sifiwe. Ukikucha kama tuko naona mambo iko naendelea mbele na tupoe tu.
Waseme wewe njoo timu Chamba. Wewe njoo president.
Ndiyo niko mkikundi ya Team Chamba.
Timu Chamba kikundi inafanya kazi gani?
Team Chamba kikundi yetu inafundisha. Haisumbui watu na haichambi kama vile mkiswahili, lakini nachamba kwa kuprove. Inamaanisha nini? Inaongea mwanangu, unanishinda nini? Kwa mfano mimi nakuuliza, mbona sina hata chikumi mfuko wangu? Umenizidia nini pale vile unanipatia chikumi na pale vile umenichamba?
Sasa mbona ile timu yenu tunaizoea kukua Munganda, inapatikanaka Munganda, haina ofisi fasi ingine, tunaijua tu Munganda. From Monday up to Sunday muko na kunya pombe. Objectif ya ile timu yenu ni ya wapi?
Objectif yetu hii ni kufundisha hawa watoto wadogo nao wakuwe wasanii.
Pombe.
Hapana, sio kwa pombe.
Basi nyinyi mko wasanii, hamuna tena muziki.
Hatuna miziki sisi, hatuko waimbaji, sisi tuko wa comedian, tunaweza vyovyote na miziki na dance.
Make jina kawaida tunaweza sema muko walevi.
Hapana, hapana, sisi tuko waelevi.
Hamuko walevi. Muko waelevi.
Sio walevi.
Sio walevi.
Tunaelewa, sio kulewa.
Wewe na timu yako muko watu gani na gani?
Tuko na Sarkozy,
Aha.
muko mbo, muko papa ule kunjomie
Wa maana katika dunia hii na population yote inanijua mimi ndio, my name is Kalibwa, niko mtu wa watu. Sisi hizo kesi tano ya pombe hapa kwa Prince ni kunye mimi peke fo nichangie na watu, nasikia mimi kitu ndawaambia wote, mwenye kwake na kitu anisogelee mie nimpatie njia ya franga. Asalamu salamu salamin. Kongo nchi tajiri, wana nchi maskini, wazazi wamekufa wengi wamebaki mayatima. MC number 1 kiviji fresh na vaa keche, napenda nchi langu hivyo najipenda. Bibi chamba kroko kam chamba chamba chamba, sivyo ndivyo ilivyo.
tu, sivyo ndivyo ilivyo.
Umeelewa vibaya, lakini utaelewa leo.
Umelewa lakini hauelewe. Sisi tunaongea hatuchambe, tukichamba hatutomboke, na tukiongea wanasikiza, na maneno yote sisi tunasema inafaa. Nyinyi wote mwishi kivipi? Kama vile ndivyo inafaa. Sasa na kwa hiyo wazee wetu wa makoani tunashukuru sana kusogelea tena siku hizi za leo kusikiliza tena mawazo yetu. Hatukoseo na kitu bwanangu.
Karibu jambo.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita Imani Karibu.
Imani Kalibwa,
Naishi hapa Mubukele.
naishi Bukere A,
Lakini karibu unakuwa na
niko watoto saba
watoto saba.
Na wengine pembeni.
na pembeni pembeni wengine washakufa kufa, mimi niko na saba sasa kwa nyumba.
Hivi naishi na madamu yako kule.
Niko na mzungu pale, niko na mzungu.
Waseme wewe njoo unashinda watu yote bibi mwekunda.
Mimi ndio kwanza mchaka kubiwa mzuri mwekunda lakini mimi ndio biyangu anatanga sombe msoko.
Akusala mazuri.
Wewe njoo
Biyangu anatanga sombe msoko.
Anataka msaada.
Sasa karibu, lakini waseme wewe njoo boss hapa.
Anatanga sombe. Bose wa kwanza, lakini ambaye biyangu tuape msaada kwa watu abana nguvu, kwa wasaidia kuwatongia sombe, akwenda pesa.
Abaseme wewe make kila mtu hapa wewe njoo unabauziaka. Unafanyaka kazi gani lakini karibu?
Mimi niko commissionnaire wa watu ya Bulaya.
Wa nini? Wa gari, wa manyumba, wa
Batu ya kwenda nje.
wewe njoo unasaidiaka watu kuwa connect hivi.
Maki après Elias ni mie cha Germain Chilamwina. Ndio.
Sasa karibu, acha nikuulize, unakuwa na familia Bulaya?
Mie maki au nikienda sabia itakuwa hata 3 mois niko na sabia.
Watu wenye uko nao.
Mbona sisi sabia hata.
Pesa zenyewe unatumikisha kuzia watu mapombe, kukunya wapi unatosha kwa?
Mimi si wake tu, ni mtu mwaliniona mbele tu, ni mapenzi tu, nishamfanzia mzuri zamani. Buzuri na rudi yako buzuri buko.
Mimi baseme wewe njoo mlevi wa kwanza Unasimamia walevi hapa Kyaka, ni kweli?
Ni juu mimi president wa timu chama juu mimi nakuwa na franga. Hawezi elewa bila makuta. Na wote ukifa pastere maki uko maskini, uko kalukumi. Ndio napenda kunywa kasoda, nimeshiba kunywa mabia, tunakuwa na pesa.
Sasa Kalibwa, juu unaweza tusaidie, unatosha lete watu wanakuona bio unakujua.
Bana, pale deja il faut Obama ata kiti, il faut inafanya nyambele question. Hao niulize risi.
Okay, sasa Mitre Kalibwa, Imani, uli saa hii wewe mtimu yako Chamba uko na watu gapi na ni nani?
Bo niko na ba mingi, niko na banyoso, niko na kwanza niko hapa na visi wangu. Niko na visi hapa, niko na kroko baba kiki. Njoo wa kwanza kusuka nyele mchakato mzima. Na salo yake njoo ilikuwa ya kwanza sasa hivi tunahama kwa kadogo.
Na
Niko na radio sasa iko Burundi. Niko na nyoso anaosha masosiso. Make shi tuko na kila domaine tuko no mu timu Chamba. Tuko na ba mécanicien, tuko na ba coiffeur, tuko na ba chauffeur, tuko na ba menuisier.
sasa nani kiongozi wa ile timu?
Imani Kalibwa.
Wewe kisha Kroko yeye nafanya nini mwa ile?
Yeye ni visi timu Chamba, yeye ni wa kuchamba.
Okay.
Maana yeye kila mlango anachambaka, tuka anapita kumlango.
Chamba ni kutukanana
Kuchamba ni kugawa. Na iko naambia watu maneno kitu ya komala. Ni kuchamba, mimi nakuchamba bia tatu, ndio kuchamba yetu ile. Mimi nakuchamba bia tatu, kunya tatu, mimi nakuchamba. Matusi.
Lakini washene hapa wa mingi wanaharibika juu ya pombe sana, wanalamukia mpombe usiwe mpaka usikutasema nini?
Ni juu wale bana ba bibi, ifo kuwa na bibi. Ya kwanza ni kunawa, ya pili ni kukula chakula, kisha unaenda tunakunya. Na usikose kutalala tu. Asante.
Sasa Kalibwa, ukisikia saa hii wanasema vya Bulaya vinaisha, hakuna kwenda Bulaya, refugee bunaisha, bukimbizi. Mwenye anapenda rudie kwabo wala abakie mnational, unaweza fanya namna gani?
Mayote ngali pale, mayote iko. Tu ile nja isme de siwezi, siko. Isme kwenye Musa alipiga fimbo. Ndio anasema Mswahili wasiojiweza. Isme de siwezi. Iko hapa Egypt.
Njoo utaenda Mayotte.
Njia iko pale pole nifike Mayotte, Nyanzo na France.
Make inamaanisha wewe bishuka ipande lifo uende Bulaya.
Sasa unafanya kuzie ni kosa munara ya chumvi, bibi ya Lutu. Njoo ala sasa angalia tu nyuma kaka munara maka leo ashafufuka. Omwe mimi angalia nyuma mimi nikudirete kwenda enda tu.
Paka tu.
Paka zikenda gongaka. Kasi ya gonga si ya ruzi. Mchimba kaburi ya choki.
Sasa wewe unaweza sema nini kuhusu watu, okay, tuseme kwa mfano Bulaya inaisha wala refugee wanasimamisha, banasema hakuna tena msaada mkwe wa national wala mrudie kwenu, unaweza fanya nini?
Maisha ni ya Mungu.
Aha.
Na Bulaya wanakufaka. Na usizani kama ukifika Bulaya nyo unakuwa danger, utakufia hata kule. Mwingine alifikaka kakufa kesho. Sasa na kwa hiyo na maka padinao ni Bulaya. Bakipenda watakufa tu ama maisha itaendelea.
Unachamba kweli.
Na kwa hiyo nikichamba mimi sina haja na kitu. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nikiona unakucha.
Wale wanasema Bulaya njoo kuko maisha ya mzuri, ni kweli?
Maisha mzuri ni kulamuka angu misko mgonjwa, hata nikikula sombe ipate tu matungulu na mawese. Na usikose na rutuku.
Okay. Jambo mzee.
Jambo jambo. Na mimi nafurahi sana kusikia na nyinyi mnasema na sisi.
Sasa mzee wewe majina yako nani wewe?
Katika dunia, katika Siraji Bachwa.
Wewe jina yako ni nani?
Nilikuja Siraji Bachwa. Nilikuja wakati 2000.
Wakati ya 2000 eh? Sasa mzee unamaliza miaka ngapi hapa 2000? Maka unamaliza miaka 24.
Aha. Sijapataka na kitu hata.
Sasa ulifika hapa, wakati ulifikaka hapa ulikuwa unatokea wapi?
Kutokea Kongo, Zaire, wakati nitoka Zaire, Butalinga.
Kongo kote gani? Utalinga huko Mtalinga.
Acha Mungu na mimi
Unajua ongea Kitalinga basi. Sema salimia watu Mtalinga.
Olio mwesayo basi.
Aha, sasa wewe mzee, wakati ulikuyaka, ulifikia hapa Mubukere wala walikutia msehemu nzuri?
Bukere hapa, Bukere.
Unamaliza miaka yote hapa Mubukere.
Bukere ndio tulifungua hapa.
Nyinyi njoo mlifika hapa.
Mimi nasikia kabisa nilichoka.
Wewe ulifikaka hapa na mko manyumba ngapi hapa Mubukere?
Hewa tulikuta Watusi.
Peke.
Tulikuta Watusi.
Hakukuwa mkongomani hapa.
Sisi ndio wa kwanza wa Kongomani. Toka Bwera 40, wakati ya 44.
Unaingia huko. Njoo mlifikaka hapa.
Ntasema
Make vitu ya kubeba vitu ya kubeba watu Bulaya bilianzaka na mko hapa.
2000. Sasa vitu vya kubeba Ulaya.
Msisumbukane. Refugees yetu ya Bundibugyo ndio sisi wa kwanza.
Waliendaka Bulaya.
Aha.
Tuambie mtu wa kwanza mwenye aliendaka Bulaya mwenye unajua.
Sasa mwenye mnajua. Unataka mwenye mnajua mwenyewe. Hatuwezi kufahamu.
Hawezi mfahamu.
Ila tulianza na watu wa Bwera. Bwera na Butalinga.
Na Butalinga. Njoo walefishe wa kwanza hapa.
Butalinga, Bundibugyo Butalinga. Ndio.
Sasa mzee, unaweza tuimbia kanyimbo kamoya mlikuwa mnaimba zamani mu butoto wala mu bujene ka Kitalinga? Auju?
Kwa nini?
Juu ka utamaduni tu wetu na mila za kwetu.
Mila za kwetu Utalinga. Siwezi kudanganya. Unanipa nini? Wacha
Nitakuuzia hata kitu.
Aha, liwanga.
Sasa mzee, unakunyaka wala ji wala unakunyaka?
Nakunywa waraji.
Unaweza kunya wala ji wa kupata gani?
Lakini wakati unakunywa waraji, nilikunywa kwa kukosewa katika dunia.
Njoo kukosewa. Hivi ungepata pesa ungekunya?
Miko Muislamu.
Uko Muislamu.
Niko Muislamu. Ila ile mnaiba kuiba tu.
Unaimba kuiba.
Mnaiba.
Sasa mzee, kwa miaka yako uko nayo sasa, uko na watoto?
Sana. Namfurahi sana.
Uko na watoto gani? Ni mtoto wapi? Bangapi?
Wa kwanza ni mtoto yangu, waliniiba lakini Chiza.
Wa kwanza njoo nani? Chiza.
Madina Chiza. Aha, wa pili Kawa. Bote ni Barongo. Watatu Amadi.
Aman.
Kana nafikiri kama mnamjua. Amadi wa Sabiri. Ndio mnafanya kusaluni. Biko saluni ya baba. Watatu ndio Amadi. Ndio anafuata hapa. Wanafuata hivi hivi. Mahmudu wangu ndio hapa. Siko myai hapana.
Sasa wale watoto yako wote bangali hapa wala?
Miko na hapa.
Uko nao hapa. Sasa hauwezi salimia watu wenye bashaenda Bulaya wenye unajua wewe unakumbuka wa zamani.
Okay. Mimi nafurahi sana.
Unasalimia.
Na leo mimi nawasalimia. Nitasalimia wote katika dunia.
Sasa mzee, wewe sasa hivi akikwambia bakubebe Bulaya unaweza itika?
Kabisa.
Sasa unaweza itika kule bakubebe Bulaya? Kisha ukifika kule Bulaya utafanya kazi gani?
Wapi? Wacha niwaambie. Nguvu miko na kidogo. Sintaweza ile.
Wewe hutaweza hiyo.
Batoto ndio wataenda.
Okay, sawa mzee, asante asante kwa wakati yako.
Haya haya. Thank you very much.
Jambo jambo mzee.
Jambo mimi
Wewe hakuna. Turudishe kamera mikro yetu hapa. Alo, alo, alo. Mnaweza tuongelesha wazee jambo?
Jambo.
Kwa majina wewe ndio nani? Acha nikusaidie.
Mie jina yangu inaitwa Ramazani Bienvenu. Mie ni mtu wa Manyema. Nizalikwa 1998 98. Bo, nafika hapa Bukere mwezi wa kenda. Hapa naneza miaka 2 niko hapa Bukere. Niko refugee hapa.
Sasa unafanya kazi gani hapa?
Mie nafanya kazi ya kupota, najenga nyumba, nachimba wese, njo kazi yangu nafanyaka.
Me hapa huko ni kubara, ulikuwa kunya kamoya.
Mie nilikuya kupumuzika hapa kidogo, njo kwa napataka kazi hapa.
Inamaanisha makazi hapa zinapatikanaka.
Ya, zinapatikanaka kidogo kidogo, me lakini hakuna kazi za mingi. Unapata ile 2000 nasaidia kunyumba, unauza mkene unakula.
Lakini baseme bulevi bunapita sana hapa, ni kweli?
Hapa bulevi haipite ya sana. Tunakunywa tu juu hakuna kazi. Me kazi kama iko hautakunywa pombe.
Okay, salimia basi watu wawili wala watatu hapo wenye najua tu.
Be mimi na bayua be biko hapa biko mbali.
Mbali kote bahari kokote utapenda.
Nasalimia kwa mdogo wangu iko mbali, namsalimia Sifa, namsalimia Angela, namsalimia Sani, namsalimia da Brigita, mimi niko hapa Bukere. Nabasalimia, Mungu abariki na mubariki na nyie.
Sawa, asante sana na wewe kwa wakati yako. Jambo mzee. Kweli na wewe tuongeleshe kidogo mzee wangu. Jambo.
Na papa mzuri.
Habari. Kwa majina wewe engineer.
Majina wananiita Mugisa Sam.
Sogea kwanza.
Ni Mugisa Sam.
Mukisha Samu.
Mugisa Sam.
Mugisha Shamu. Mugisha Shamu.
Mugisa Sam.
Sasa Samu unamaliza wakati gani hapa mchaka?
Wapi?
Mchaka niko na miaka 1.5.
Unatokea wapi?
Siko refugee, niko wa Rusengo. Nilitokaka Mkungo Boga, mimi naishi Rusengo. Hapa nilikuwa fika kuangalia bandugu yangu. Hapa sina kazi, niko na moto yangu mmoja iko natumika.
Uko mgonjwa wala uko mzima? Unagonjwa magonjwa yoyote?
Niko mgonjwa, hawaone mkono.
Unagonjwa nini?
Siwe malaria yenye na ugonjwa siwe.
Lakini unatumiaka kapombe sana ndio jinsi wanasema.
Sita katala pombe na ikunyaka me. Na sasa nilishaitia mkichwa.
Sasa uko na kazi hapa Kyaka, unafanya kazi gani?
Hapa sina kazi mchaka. Sikwake refugee, niko mnasoma.
Sasa pesa za kukunyia unazitoshaka wapi?
Kwa moto yangu yenye natumika.
Moto yako? Hauna watoto, hauna madamu.
Bandugu niko na balienda kabla me bengine.
Wewe hauna watoto na madamu.
Niko na watoto sita basika.
Bako wapi?
Biko kwetu Rusengo.
Sasa inamaanisha wewe ni kulamukia kukunya usiku asubuhi, kisha wanaleta tu pesa, wewe unakunya tu.
Bya bongo mena mkaka. Niko na mablongo tena hapa ntambabiniga vya bako.
Ndio maana wewe unakunyaka.
Nzangu haziko za mtu. Siba.
Ndio nani wewe majina?
Mimi jina langu wananiita Menyi.
Mei. Na wewe unaleweyaka.
Hii hapa wanaita team network.
Timu network haiko timu chama.
Haiko timu chamba, hii ni team network.
Kukunya tu.
Kukunywa hapa hakuna kukunywa, sasa utakunywa bila lukuta.
Unatosha kwa wapi makuta za kukunya? Unakuwa na kazi.
Makuta ni ya kushona viatu, kama mtu anabarikiwa, Mungu anamubariki, basi ndio maisha yetu shakuwa nao mchaka.
Kama unapata ka 1000 kako pale unakunya kawala kikao.
California kakusaidia watoto na bibi. Na mimi pia kananisaidia.
Asante sana. Jambo dada yangu. Tuambie kwanza alo. Jambo mzee.
Naam.
Ule bibi yako kuya tuongelesha madami. Jambo kwanza mzee.
Jambo, habari mzuri.
Habari. Majina yako wewe ndio nani?
Mimi jina langu kwa kifupi wanaita Chibonge.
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 Chibonge uko Mkongomani?
Niko Mkongomani.
Wa kote gani?
Goma.
Wa Goma. Sasa Kibonge unafanyaga kazi gani hapa Mbuke? Unamaliza wakati gani kwanza?
Niko hapa Bukere, niko na miaka 6.
Miaka 6. Sasa unafanyaga kazi gani huko?
Yeah. Niko transporter.
Transporter.
Yeah.
Unatembezaka gari, baskeli, moto.
Niko Chukudere, kama unanunua makaa yako nakufikishia kwa nyumba.
Aha. Unaona
Kama unatoka Kampala nakufikishia vitu yako kwa nyumba.
kuchukudu.
Kuchukudu, hii charete.
Make wewe njoo chukudere.
Au kwa English wala Francais nani sawa. Tuseme kwa Kiswahili sukuma sukuma.
Aha. Sukuma sukuma.
Yeah.
Sasa sukuma sukuma.
Yeah.
Na ulisema wewe majina njoo nani?
Kwa kirefu wanaita Chibonge.
Sasa Chibonge uko na madame na watoto?
Hapa sina.
Hauna. Sasa mbone na wewe tunakukuta hapa kunganda unakuwa fanya nini?
Hapa kukuja hapa. Franga nilipata kwa kazi yangu ya makaa na nikui na nileta kidogo nikweya nijifurahisha na marafiki
Wewe unakuya kunya kukampombe.
kawara kikangu.
Unakunya kawala.
Yeah.
Sasa unaweza kunya walaji lita ngapi, litre ngapi za walaji?
Selo na uwezo wako.
Wewe kibinafsi unakunyaka lita ngapi? Tuseme kwa mfano kusiku moja unaweza kunya lita ngapi?
Siwezi.
Unakunyaka sasa kukatae.
Nikikuwa na pesa zangu na kunya 5,000, mimi naenda.
Unaenda. Sasa kwa ile chukudu yako unaweza ingiza pesa ngapi kusiku moja?
Mtwaro.
Mtwaro. Ile mtwaro unaipataka kila siku.
Sio kila siku, kama Mwenyezi Mungu anasaidia.
Lakini mara mingi zinapatikana.
Mara mingi sio leo wala kesho.
Unakuwa refugee.
Niko refugee.
Mbona wanasema oh ku carte za Equity, uko ku Equity wala ku Post Bank?
Niko na alafu uko wa pande gani?
Na mimi niko wa Equity.
Wewe uko watu ya Equity bale tuiba.
Sasa wanasema oh
Wanatuambia tulijikopesha mamilioni yenye hatujui.
Wewe ulikuta milioni ngapi kwa Equity yako?
Yenye bananidanganyia. 9.
Milioni 9. Sasa inamaanisha hii mwezi hakupokea na ile nyingine.
Mwezi jana mwezi ya 4 sikupokea.
Walikuta milioni 9 kisha wakakwambia ulikamata deni.
Ndiyo.
Ukajibia namna gani?
Nene malalamiko nayo ya kijinga. Mpaka mwezi ya 5.
Mpaka mwezi ya 5 ndio bata solve ile problem.
Ndio wataangalia mambo hiyo.
Sasa wewe wakati ulisikia uliingia deni ya milioni 9 ulisikia
Mie na haziko kwa mfuko.
Nitaka kujitimwanga ndani ya mai.
Pole sana. Sasa hauna mtu mwenye unajua Bulaya wala Kongo unaweza salimia saa hii kupitia kwa televisheni yetu?
Niko nabo mingi sana.
Salimia tusikie basi.
Niko na ndugu yangu yuko Sweden.
Aha, msalimie.
Jeff, habari ya masiku mzuri, Mungu akusaidie, tuko pamoja.
Salimia.
Mama yangu Goma mzuri sana. Bafanyakazi bote benye turuko nabo hapa kuchukudu mukalimanga na bakalimanga mzima na marafiki zenye tuko nazo hapa salama.
Kuchukudu. Sana kwa usijali.
Niachie basi 500 nikunye waraki. Niachie basi 500 nikunye.
Kuya wakupatie wala hapo.
Sawa na mie
Hakuna shida. Jama mama.
Sina nguvu ya kusema ndio.
Habari. Wewe una vya kusema? Uko hapa na wewe kupumzika.
Ndio.
Sasa haka kafasi kenu wanakaitaka.
Bukere.
Aka hii nganda kwenye tunaikara wanaita.
Sijui miko mtu abiriza.
iba naita.
Ni kanisa.
Mtu abiri sana.
Kanisa njo.
Hii ni kanisa.
Ni kanisa.
Mnakuya kunya ka kitu kwanza.
Mimi kunywake pombe ni soda toka nyuza soda na kunywa.
Mimi na wewe na siku yako kusikilia hapa ka.
Mimi nakuyaka kapata kazi ya kutumika, kazi ya kufura ndafura, nkapata huyu akashona viatu na anapata kidogo naenda kula. Sasa njo hakuna kitu sasa kulisha watoto.
Wewe ndio madamu yake huyu. Simama hapa tu.
Wanangu huyu watoto wake hawa. Watoto wako hapo.
Kala kwanza pale.
Watoto wako hao.
Wewe ndio huyu ni madamu yako.
Bibi yangu ule.
Hawa ni watoto. Jambo mtoto. Jambo.
Mwambie habari.
Jambo.
Mzuri.
Habari.
Mzuri.
Uko na mama kunganda?
Mimi sikunywake pombe.
Eske wewe akunye pombe. Lakini unasindikiza bwana yako mnakunya.
Sikunywa. Mimi shinikiza ngapata chiraka sasa naenda fura na napata ya kupatia watoto wanakula.
Unafulia unasukulia kama nguo.
Ninafura manguo, kapata kazi ya koropa ndaenda kusukula vile tu. Mkasa hii hakuna.
Lakini mnasikilizanaka kunyumba haina shida.
Sasa mzuri, hakuna shida.
Haina shida mnyumba mwako.
Mu nyumba yangu hakuna shida, juu naishi na watoto yangu na bibi yangu mzuri sana. Hakuna problem. Hata nikapata ile 1000 mimi nakunya vitano, yengine rukumi naingia kupale.
Nyumba unaendelea mzuri.
Na
Unahakikisha ni vile hakunyake zote.
Hapana. Ni mzuri. Sa kunywake zote.
Kisha
Hata pokeni naenda kampokero mie peke nenda zipokea tunaenda namwambia twende msoko tunaenda pokea. Hawezi pata na hii shumboki. Niko mwamka kichwa.
zote unaziweka
Zote tunaenda msoko, nenda kuembea kichwa zina makai hata 200 njo naenda kuvuta sasa.
Sasa wewe zile zenye unasukulia kama nguo unazitiaka wapi?
Naweza tu chakula.
Cha kunyumba.
Cha munyumba.
Au wewe hauwezi muuzia kwa taka chupa.
Muzia nini? Watoto ndio wanapita. Cha mzuri cha maana choto ni cha watoto, cha mzuri ni mtoto. Kukula. Sasa kazi mpatia watoto watakula nini?
Okay.
Maisha ni watoto.
Asante sana, tunashukuru sana.
Kai. Mbo, okay, mimi sawa.
Iba kwanza tusikie sasa. Iba kwanza tusikie.
Nitasa mimi sawa. Nikumbuke basi. Jikila ndo furahi. Nashukuru sana kwa wote waliparticipe kwa hii prononciation hivi sasa hii. Papa Jabless anasimama hapa hivi City Cobra Chamba Ring. Tunachamba sana kwa uwezo ya City Cobra na endelee tena kutupatia uwezo kwa hiyo yote tena ndakumbuka. Na kwa hiyo mnipatie tena wakati tena ndaongezee na muendelee sana na mnitoke. I'm such a boy who has no tribe. As if I don't know who I am from. But you take it care. As leave me as I am. As if in the morning I'm alive, let it also end, and I shall believe as be as me I am. Okay? Don't worry, we are together as you can be following us. I'm very, very, very thankful for you to follow us and listening for our voice.
Many people they said that you are drunk. That is real.
No, I will never be a drunkard. I drink, but I never be a drunkard. A drunkard always fault. Even Johnnie Walker been to drink and died by drinks.
But
You sing for us some just a little, just.
what shall I do? I'm going to do it in Luganda. Nzijukira ne mukyala wange, mukyala wange nga yeefudde ensonga, nga buli akabawe alusunga, nga yamanyire mukyala wange bw'atazaala. Tekikukwatako mukyala wange bw'atazaala, wandibadde neweesonyiwa n'omanya Jehova. Eyampa yagaba, ebyensi tomanya bwe biba, togaba mukyala wange muleke, emundu yakatekula, atalina musango, atalina musango, muganda yeka yayamba tok.
Ola Chamba, tuambie kwanza kamwisho sasa, kamwisho.
Oh.
Eske vya kweli tuambie. Mbone pesa zenye mnalamukiaka kukunya Monday up to Sunday, wewe na timu yako mnazitoshaka wapi?
Asante sana, sina wawizi mrana baiya.
Tena nyie mnakunyiaka kudipo.
Asante sana, hii masiku tushakosa pesa bayama. Tuko na kunywa pesa, tuko kunywa pombe ya mweshere, msituzarau na msituzoe. Na kwa hiyo mtukante polepole, tutembee kwa kawaida. Mimi natembeza vitu polepole, tujikaze, tunakunywa lutuku, lakini sio shida. Acha yoyote itembee iwezekanavyo. Wanakunywa lukumi, wanaleta lukumi, wanaleta lukumi.
Watake maprobleme moile kukunya yenu wala watu mnaishi
Aksanti, watu wengine wiko wapoteza control, lakini sijawahi.
Okay, tunaenda kumalizia. Mbele ya kumalizia, kwanza tunaenda kuwapatia kila mtu atasalimia watu wawili watatu, na tuko naenda tia nukta ku siku yetu ya leo pamoja na City Cobra TV.
Ya Ipasco Visiale nyoyo kwa majina wananita, ila anamsalimia dada yangu anamwita kwa jina ya Daniela, anapatikana Grace sahi, hata kama afeni support apate salamu yangu. Nasalimia mama yangu anapatikana Kenya, apate pia salamu yangu, na kwa wengine wote wananijua kwa jina Pasco Visiale.